Na karibu katika Jamii Leo ili kukuhabarisha yale yaliyojiri siku hii ya leo katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi ni Hasna Ali.
Mimi ni Ramadhan Goda. Tuanze na habari ambayo ni mwendelezo wa habari za Tanzia, ni kuhusiana na kumpoteza mbunge wa jimbo la Dimani ambaye amefariki dunia alfajiri ya leo.
Naam, tunaambiwa kwamba mbunge wa jimbo la Dimani kupitia CCM Hafidh Ali amefariki alfajiri ya leo akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Dodoma na kuagwa katika viwanja vya bunge mapema leo.
Ikiwa ni mwendelezo wa habari za Tanzia kama alivyokujuza hapo awali, lakini aliyekuwa spika wa bunge la tisa na waziri mwandamizi kwa awamu tofauti za serikali, huyu ni Samuel John Sitta, naye pia ameagwa leo katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam na baadaye ndani ya bunge mkoani Dodoma.
Rais Magufuli akiongoza mamia ya waombolezaji katika msiba huu.
Tuelekee kwa upande wa takwimu. Maoni tuliokusanya ni zaidi ya 15,600 na asilimia 80 waliochangia wameonyesha kusikitishwa na vifo vya mfululizo kwa viongozi na asilimia 20 kwa upande mwingine wakisisitiza kufanya mema unapokuwa hai ili uache kumbukumbu nzuri kwa vizazi vijavyo.
Naam. Basi baadhi ya maoni, tukianza naye Magesa anasema ni masikitiko makubwa, sijawahi kuona ndani ya wiki moja tunapoteza viongozi watatu upande wa siasa na wanne upande wa michezo, ni pigo kubwa kwa nchi.
Hakika ni pigo kubwa kwa nchi kama asemavyo Magesa. Lakini kwa upande wake Asha anasema kwamba vifo vya viongozi vituachie somo sisi tunaobaki duniani kwa kuyaenzi mema walioyafanya.
Naam. Sasa tunaelekea katika habari ya pili ambapo tunaambiwa mwalimu kizimbani kwa kumbaka mwanafunzi huko mkoani Kagera.
Jeshi la polisi mkoani Kagera limefanikiwa kumkamata Azaria Kareshu ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Kakindo iliyoko wilayani Muleba huko mkoani Kagera na kufanikiwa pia kumfikisha mahakamani ili aweze kujibu tuhuma zinazomkabili za kumbaka mwanafunzi wa darasa la sita ambaye ana umri wa miaka 14 ambaye pia jina lake limeweza kuhifadhiwa.
Ni hatari kweli kweli. Na katika takwimu ambapo maoni ya jumla ya zaidi 2700 na katika mtazamo wa jumla asilimia 65 wamesikitishwa sana na kitendo cha mwalimu huyo, huku asilimia 35 wameenda mbali zaidi kwa kushauri adhabu kali kwa mwalimu huyo.
Ndivyo zionijavyo takwimu zetu siku hii leo. Na kwa upande wa maoni tukiangalia kwa upande wake Redmas anasema kwamba inatakiwa mtoto aliyebakwa alipwe fidia kwa fedhea aliyoipata. Pili, huyo mwalimu mbali na adhabu itakayotolewa ya mvua 30 apigwe viboko 18 hadharani kila mtu aone.
Ni maoni hayo. Na mdau mwingine Saidi anasema huyo mwalimu hana haya hata kidogo na apewe adhabu kali sana kwa kuwa amelidhalilisha sana taaluma ya ualimu.
Ndivyo yalivyo maoni yetu katika habari hiyo, na tuelekee sasa katika hoja ambapo hoja yenyewe na hoji kwa nini ndege aina ya Rocket huacha mstari wa moshi mweupe? Hii ni hoja yake JJ.
Yeah. Na sasa anasema kwamba mara nyingi nimeona zile ndege zinazopita juu sana zinazojulikana kama roketi zikitembea huwa zinaacha mstari mweupe wa moshi, na mstari huu unachukua muda kupotea na unaweza kuchukua hata dakika 10 au zaidi.
Mlikuwa mnazitaje ndege za harusi?
Ndege za harusi.
Je, kwa nini hali hiyo inatokea au inawezekana kuwa si kweli kuna upepo mkali huko angani?
Naam, sasa tunaelekea katika takwimu ambapo maoni ya jumla maoni ya jumla zaidi ya 600 na katika mtazamo wa jumla asilimia 75 wameonyesha kutokufahamu zaidi juu ya hoja hii, huku wakitumia maoni ya wengine kujifunza zaidi, na asilimia 25 wakionyesha uelewa mpana juu ya hoja hiyo na kutoa ufafanuzi wa kina.
Naam, ni hoja hiyo ya kitaalamu kiasi fulani. Na kwa upande wake Steve D anasema kwamba ule sio moshi kama moshi utokao kwenye magari barabarani kiuhalisia, bali ni matokeo ya joto kali kutoka kwenye exhaust ya ndege, yani jet, iwapo angani na mgandamizo wa hewa uliochanganyika na mvuke wa maji, mithili ya mtu kupumua awapo kwenye ukanda wa baridi kali.
Kitaalamu zaidi. Mdau mwingine naye Kichungu anasema ule sio moshi bali ni mvuke. Mafuta yanapochomwa ndani ya injini hubadilika kuwa joto linalosababisha hewa inayovutwa kutoka mbele kupanuka na kulipuka kwa kutokea kwenye Kutokea katika exhaust nyuma, huku ikisukuma ndege kwenda mbele.
Ni mambo hayo ya kitaalamu na bila shaka ni moja ya faida ya mtandao wa JamiiForums. Na hapo ndipo tunafikia tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda.
Naam, na mimi naitwa Hasna Ali, bali tunakushukuru sana na uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika tu JamiiForums.